To my channel. And also press this bell icon.
Shuhudia dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 za maonyesho, hilo ndo kubwa, sababu usije ukatolea macho mengi na maswali yako mengine yatakayofuata. Yanga sijui mechi hii kama zilivyo kilele cha wiki ya mwananchi ilikuwa ni ya maonyesho, ndio maana mpaka mapumziko walikuja kuingia wachezaji takriban 10 baadaye wote, sio? Na bado walioingia nao walikuja kutoka, kama unakumbuka vizuri, kina Shoaboy walikuja kutoka. Lakini pamoja na kwamba ni mechi ya maonyesho, Yanga wakapata ushindi wa bao 1-0 waliostahili kutokana na namna walivyokuwa wakicheza. Narudia tena, ni mechi ya maonyesho kwa sababu hata jezi zilibadilishwa wakati wa mapumziko. Kwa hiyo tusiache kusahau hiyo, ni siku ya mtoko, lakini pamoja na yote wale waliopata nafasi ya kucheza, kuna picha walau unaipata hata kama hujaniuliza. Yanga hii ya kocha Romain Folz, nilichogundua mimi dakika 45 za kipindi cha kwanza, kuna kitu kipya anaweza kawa anakitumia katika msimu ujao 2025-26 kwa namna ya kucheza. Kwa mfano kipindi cha kwanza kwenye kucheza mfumo mama ni baada ya golikipa kuna na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo tatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye kuanza leo hii walivyokuwa wakicheza, kulikuwa baada ya golikipa Djigui Diarra kulikuwa na walinzi watatu, halafu kuna viungo wanne, halafu kuna 2-1. Yaani kwa lugha nyingine ni 3-4-3, lakini ile tatu ya juu iliyonyumbulika kwa sababu kuna mmoja mbele ambaye ni alianza Prince Mpumelelo Dube, lakini nyuma hapa kukawa na wawili, halafu nyuma kabisa ndo kulikuwa na watatu ambao ni nani? Kulikuwa na Azizi Andabwile, kulikuwa na Frank Assinki, kulikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapa kati hapa kulikuwa na Lassine Kouma kama unakumbuka vizuri, walikuwa wakicheza eneo hili. Maxi Mpia Nzengeli ulikuwa unampata eneo hili, lakini kwa pembeni kulikuwa na Faridi Musa, kulikuwa na Israel Patrick Mwenda, halafu kulikuwa na Shekani Ibrahim, lakini vile vile kulikuwa na Celestine Ecua, alafu kuna Prince Mpumelelo Dube. Hao walikuwa wanacheza kwa kubadilishana badilishana katika mpangilio tofauti tofauti ambao ni 3-4-2-1. Hilo jambo kubwa nimelinoti katika mpango kazi wa kocha Romain Folz. Huenda katika mipango yake kwenye msimu ujao baadhi ya mechi atacheza hivi. Lakini la pili, japo hujaniuliza, narudia tena, tabia za uchezaji wa Yanga nilizoshuhudia, kwanza wameendeleza Yanga wanakuwa ni dominant, wanamiliki zaidi mpira panapostahili, wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo muda wote wao ndio timu ya kwanza uwanjani. Bandari ya kocha Kenneth Odhiambo ilikuwa ni timu ya pili. Lakini nilichokinoti vile vile nidhamu katika eneo la mwisho kwenye final third, ujipigii tu. Wachache walikuwa wanapata ujasiri huo bila shaka kwa maelekezo maalum pengine, lakini ni kwamba ukiwa kwenye nafasi nzuri ujaribu kufunga, unamtafuta aliyekuwa kwenye nafasi nzuri sana. Ndio maana kuna nafasi nyingine unaona kana kwamba Dube kuna mpira fulani angepiga, walikuwa wamecheza 1-2, imeenda vizuri, lakini yeye akataka amtengee Shekani Ibrahim kama unakumbuka vizuri, akachezewa faulo ambayo ilikuja kupigwa na Ecua, mpira ulitoka nje, lakini ambayo pengine angeweza kujaribu mwenyewe. Hii nao ni eneo lingine, lakini kimsingi ni kwamba cheza yao bado imekuwa ile ya wao ni timu namba 1 uwanjani, inamiliki zaidi mpira, lakini mwisho wa siku wakapata ushindi kutoka nao na ile build up ya pamoja ambayo katikati akicheza Lassine Kouma ana kasi sana, ana uwezo mkubwa wa kudribble, kukota mpira kutoka chumba kimoja hadi kingine uwanjani. Kama unakumbuka vizuri mpira ule inaleta tabia nyingine nimeiona pia. Yanga wazuri katika kucounter, yani wewe ukiwa na mpira wakikunyang'anya wanakuwa hatari zaidi. Sijui kama ndo nafungua kodi zao, lakini kwa mechi hii kama una note kitu ile bao nalikumbuka dakika ya pili. Ni Bandari ndio walokwenda kujenga shambulizi. Waliponyang'anywa, aliye drive mpira alikuwa nani? Kouma. Kouma wakagongeana watu, alimpigia Faridi Musa. Faridi Musa Dube. Dube anapiga kati tayari Celestine Ecua ambaye tunamtazamia atokee pembeni, ashafika kati. Akamzidi Rajabu Omari kama unakumbuka vizuri, akamzidi mwingine alikuwa nani? Sijui alikuwa Dennis Nganga, Kamba. Mpira ukaenda wavuni na kupata ushindi na kufunga bao ambalo mwisho wake lilikuwa ndio hilo hilo. Mwisho wa mechi Yanga wameshinda 1-0 kwa sababu kipindi cha pili tabia za kimaonyesho zikaendelea, ambayo wale walioanza, aliyebaki alikuwa ni nani? Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwa na nani mwingine? Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu Djigui Diarra alitoka, kaingia Msheli, Israel alitoka, Faridi alitoka, alikuwa na Azizi Andabwile kama sikosei, ambao baadaye nao walikuja Kuna mabadiliko tena yalifanyika. Mwisho wa siku Yanga akapata ushindi wa bao 1-0 ambao unaweza ukasema ni kwamba kocha Romain Folz anaendeleza kijiti cha waliotangulia, ambapo Yanga hata katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika ndio timu most offensive team, ilikuwa inashambulia zaidi, timu iliongoza kupiga mashuti mengi, ilipiga mashuti 360, mashuti 204 on target, ikafunga mabao 83, ikaweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, hakuna timu imefunga mabao 83. Ilikuwa inafunga bao moja kila baada ya dakika 32 na sekunde 32, ikawa ni best, sio tu Tanzania, sio tu katika ligi bora zote Afrika, ambao namba moja ni Misri, nambari 27 miongoni mwa ligi bora ni Eswatini, Niger, Burkina Faso. Yanga ndio ilikuwa inafunga mabao kwa kasi zaidi Afrika nzima kwenye ligi bora zote, dunia nzima, miavuli yote ya FIFA. Hapo nazungumzia CAF ambayo nimetoka kuelezea Afrika, Asia AFC, lakini kuna Oceania OFC, kuna CONCACAF ambayo ni Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean, kuna CONMEBOL ambayo ni Amerika Kusini, kuna UEFA ambayo ni Ulaya. Katika ligi tano tano bora za mabara mengine yote Afrika, ligi bora ziko 27. Utaratibu wa CAF, ili uingie kwenye ligi bora, ligi yenu lazima itoe timu iingie hatua ya makundi, ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Msipo katika misimu mitano msipoingiza timu hamuingii katika orodha. Sasa zilizo kwenye orodha namba ziko 27. Ligi zao zote hakuna timu imefunga mabao kwa kasi hii ya dakika 32 na sekunde 32 Afrika nzima kwenye ligi bora. Kwingineko duniani nilikokutaja, usishtuke nikisema dunia. Dunia kwenye utawala wa soka miavuli yake ndio nilotoka kuitaja. Sasa ligi tano tano bora katika kila bara. Kwa mfano UEFA tunazungumzia ligi kuu ya England, ligi kuu kuna ya Italy, kuna alafu kuna hii moja bila, nadhani mabao 12. Umeshaona? Kwa hiyo nasema inajitafuta kwa viwango vyake yenyewe, kwa sababu Yanga msimu uliopita kasi yake upachikaji mabao kwa ligi kuu Tanzania bara ilikuwa kubwa sana. Kuna timu ambazo hazikufungwa mabao kuanzia matatu katika mechi mbili za ligi. Ni timu tatu tu. Coastal Union alifungwa 2-2, nazungumzia mechi ya nyumbani na ugenini. 1-0 1-0. Kuna JKT walifungwa 2-2 alafu 0-0. Kuna Azam walishinda 1-0 wakaifunga Yanga, Yanga wakaifunga 2-1. Zilizobaki zote katika ligi msimu uliopita zilifungwa kuanzia mabao matatu kwenda juu. Kuna timu nane zilifungwa mabao matano kwenda juu. Baadhi yao Dodoma Jiji ilipigwa 9-0. Tanzania Prisons walifungwa 9-0. Fountain Gate walipigwa 9-0. KMC walipigwa 7-1. Ken Gold 7-1. Nazungumzia mechi mbili mbili, usitoe macho ukashangaa. Anyway, tusiende mbali, nazungumzia kwamba mechi hii walau Yanga imeanza kuja kwa kile walichoishia msimu uliopita, lakini bado kwa sababu bao walioseti msimu uliopita ilikuwa juu sana, lakini kwa sababu ni timu ambayo ni hivi karibuni tu imekusanya, imekuwa na kocha mpya, ina wachezaji kadhaa wapya, utarajii kwamba pap tena mechi ya maonyesho alafu iwe ile ile. Nafikiri wameanza vizuri.
Mbwaduke, tutoke huko tunakuelekea sasa tarehe 16. Tumeshaisha.
Kama tumemaliza sasa, hiyo iishe.
Tumemaliza hii. Hii ya Yanga tumeshamaliza.
Funga kabisa, funga kabisa ili tuanze upya.
Ninaifunga. Okay, tutoke huko kwenye mchezo wa leo tuhamie tarehe 16. Jumatano tumeishuhudia Simba Sports Club.
Yeah.
Leo Ijumaa tumeishuhudia Young Africans. Tunaenda kutarajia mchezo wa namna gani haswa kwenye ufunguzi wa msimu wa 25 26?
Matarajio yangu kama ilivyo siku zote, mechi za dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba, miongoni mwa dabi, niseme nini hapa? Unauliza obvious, unauliza makofi polisi, ni bonge la mechi, ndio hilo tunaweza kusema. Juu ya tafsiri ikiwa tofauti na vile ninavyotarajia mimi, ni baada ya mechi kuchezwa, lakini unazungumzia klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba, wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unazungumzia timu ambayo ina ukwasi mkubwa wa fedha, imeingia udhamini na Jayrutty bilioni 38 milioni 120 na laki 4 kwa miaka mitano, wastani kila msimu bilioni 7 milioni 624 na elfu 80 wastani kila siku. Simba iendayo kwa Mungu katika misimu mitano inaingiza 870,000 plus, I mean 870,323 na senti 77 per day. I mean hiyo ni per day ni milioni 20, sorry. Hapa mtarekebisha vizuri. Kwa siku ukichukua zile pesa ukigawanya, Simba inaingiza milioni 20 887,890 na senti 77 kwa siku. Ni timu ambayo kwa saa inaingiza hiyo 870,000 nataka kuitaja 323, lakini Ni kwa dakika Simba inaingiza 14,505 na senti 48. Kwa sekunde Simba inaingiza shilingi 241 na senti 76. Ni ukwasi wa kutosha. Umeshaona? Lakini inacheza na nani? Dhidi ya Yanga. Yanga ambayo ni timu namba 12 kwa ubora barani Afrika. Ni timu ambayo bingwa mfululizo mara 4 katika misimu iliyopita ligi kuu Tanzania bara, bingwa mara 4 mfululizo katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Ni timu ambayo inatangazwa kwenye begi lake la kushoto la haya kwa ajili ya mechi za ndani tu ambazo ukizikadiria ni mechi 50 za ndani, kwa mfano 30 za ligi kuu, 6 kombe la shirikisho la benki ya CRDB, maana huwa zinaanzia raundi ya pili timu za ligi kuu, raundi ya pili, ya tatu, ya nne, robo, nusu fainali, mechi 6. Ongeza na mechi nyingine basi, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, ili likitokea lingine Mbwaduke Cup, sawa, jumla ziwe 50. Ukigawanya kila mechi Yanga kila sekunde inayopita uwanjani inaingiza shilingi 4,074 katika mechi kwa tangazo la haya tu ambalo ni bega la kushoto. Timu ambayo imefanya jeuri ya kukataa dola milioni 2 kumuuza mchezaji wake Clement Mzize Walid. Naamini umesikia hiyo pia. Unapozungumza dola milioni 2 kwa mbadilishano wa fedha leo hii Benki Kuu ya Tanzania dola moja leo hii ambayo ni tarehe ngapi? 12, shilingi 2466 na senti kadhaa. Sasa ambazo ukizibadilisha unapata bilioni 4 milioni 933 na laki sita. Yanga inasema no. Hizo hela unajua noti ya shilingi 10,000, noti 10,000 kipimo chake ni around sentimita 14.1. Sawa? Sasa ukizungumzia ujue bilioni 1 unazungumzia noti za 10,000 10,000 zinakuwa ngapi? Noti 100,000. Sasa ukizungumzia ila Mzize, hujauliza swali nimeenda mbali, unisamehe.
Sawa, hamna shida tena.
Katika ile bilioni 4 milioni 933 na laki sita ukiigawanya gawanya noti za 10,000 10,000 zinakuwa 400,000. Umeshaona? 463,000 na kadhalika. Maana ni unazigawanya kwa 10,000 ambazo